My name is Kingsley Eduwo. I'm very excited for the game we played today. It was not an easy game, just that it's for our favor. And we hope our next game we are going to win at home. Like I said yesterday in the conference meeting, I said I'm going to score by the special grace of God, and my partner that we strike together, Firas Shawat, and I also said he's going to score, which both of us scored. I want to say thanks to God because always every game I always pray and hope I score in every game. So I want to say thank to everyone around us, the fans, the community, everyone around us, because they take us like our loved ones. They never show us any signs of disrespect. They welcome us well, and I want to say a very big thanks to everyone in this city, Zanzibar. Thank you very much.
Kingsley, you promised your fans before the game that you could score today, and you did it. Have you ever seen a weakness of your opponents before the game?
No. Just that me, I'm a striker, and my teammate also is a striker, which I said Firas Shawat. Always I want to score. Him too, always he wants to score. And in our previous game, with me and him have been scoring. I just hope, and I said it with confidence and the belief I have for me and him that we are going to score, which we did. So I want to say a very big thanks to God.
Shida nini? Mchezo umemalizika kocha, tuelezee tathmini yenyewe, dakika 90 umeziona na mmepoteza mchezo wa kwanza. Nini pia unawaambia Wazanzibari?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi salama. Matokeo hayako favor na sie. Experience imetuhukumu kwa kweli. Ukiangalia magoli yote tuliofungwa yote tumefungwa goli kwa set play. Kwa wachezaji wetu wafupi, kwa hivyo magoli yote tumefungwa kwa njia ya set play, hamna hata goli moja tumefungwa kwa njia ya kwa cheki. Kwa hiyo hilo ndio lilotuhukumu katika mechi ya leo.
Umejifunza nini mwalimu kufuatia matokeo haya?
Ya, amejifunza timu lazima iandaliwe vizuri, basi upate wachezaji experience katika mechi, kwa sababu wachezaji wote walikuwa hamna hata mmoja mwenye experience katika mechi kubwa kama hii. Ukiangalia Mlandege hamna hata mchezaji mwenye experience na mashindano makubwa. Ukiangalia magoli yote yaliyofungwa yote kona. Kona set play, hamna hata goli moja tulifungwa katika take. Kwa sababu wenzetu wana mbinu zao, kwa sababu wenzetu wana mbinu, kwa sababu wajua Mlandege wafupi, kwa hivyo wakipiga mipira mirefu lazima inakuwa goli. Magoli yetu yalifungwa kwa njia hiyo kwa kweli.
Safari ya Mlandege imeishia hapa mwalimu?
No, hajaishia. Mpira una matokeo magumu. Kwa hiyo unaweza kuja tukafaulu tukakomboa mechi. Ishitokea Zambia hapa na Simba, Simba kafungua tano hapa na kule kashinda. Kwa hivyo matokeo ya kawaida ya mechi.
Unahisi labda point yako unasema kwamba we don't have an experienced players. Unahisi kwamba Zanzibar bado hatujakuwa na timu kwenda katika mashindano makubwa kama haya, tusikimbilie kwenda kucheza tu, nafikiri tujiandae kikamilifu.
Tukimbilie lakini tuiandae timu kwa sababu kwa time right ya time ya kwenda sasa hivi, lakini tuiandae timu ya kwenda kwenye mashindano.
Kama vipi tuandae timu?
Ya, mfano timu iko kambi, ipate mahitaji yote, itafute professional player kucheza mashindano, kwa sababu ukiangalia wenzetu wale wachezaji wa Tunisia labda wanne watano wote wanatoka Ghana, Nigeria, ukiangalia sisi wa Tanzania bara hamna.
Ndio point inakuja ile kwamba unahisi hatujawa tayari katika mashindano.
Tuko tayari kujiandaa, maana hatuko tayari tusingeingia. Tuko tayari, lakini kujiandaa, tujiandae vipi kuingia kwenye mashindano ndio kitu kipo kigumu kiko hapo.
Je, mwalimu, na neno lolote kwenye mchezo wa marudiano?
Na neno kwa sababu ishaona, plus ishaona kwa sababu magoli yao mengi wanafunga set play, kwa kumiliki hawezi. Kwa hivyo tutafanya manini correction, corner kick zile set play, kwa hivyo tukafanikiwa.
Sawa.
Asante mwalimu.
Asante. Hapo.